Sasa bila kupoteza wakati wowote, namleta kwenu kutokea mkoani Tanga, ana kilo zake 60. Huyu hapa kwenye red corner, Elias Julius. Elias Julius anaingia kwenye ulingo hivi sasa. Kono Chausa Hamis. Chausa Hamis anaingia ulingoni hivi sasa, anaukagua ulingo na yeye atakaguliwa na referee kama ametimiza vigezo vyote.
Tunacheza kickboxer raundi tatu, tuzingatie sheria. Nadhani mshapigana, mnajua sheria zote sawa. Au sio kupiga sehemu za siri, au sio kumpiga mwenzio nyuma. Akianguka mwenzio unamwacha. Ukisikia stop stop, ukisikia fight fight, sawa. Na natakia mpigane. Nadhani mnafahamu kupigana sawa. Ngumi na mateke. Fuata sheria. Na natakia mchezo mwema.
Elias ni mwenye bukta ya blue, Chausa ni mwenye bukta nyekundu.
Kabisa.
Shughuli imeanza na nikiangalia hii hatuna muda mrefu.
Patrick, kwa kibaba hicho Chausa Hamisi kila nikiangalia kiukweli kwa haraka haraka anatakiwa atuonyeshe mchezo, amalize kazi mapema, lakini naona Elias Julius katulia, wote wametulia, kila mmoja anajiuliza nianzie wapi. Kila mmoja ajui pa kuanzia. Safi, Julius anaanza na 1 2 zake safi. Chausa kama anasikitika sema hamna kitu wewe.
Ila ninachokuambia ni hiki hapa Hamisi, kwamba ukiangalia tu kwa
Leo ay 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 hey, hey. Patrick, leo burudani ipo. Burudani ipo leo.
Leo tuna martial combat.
Unajua kuna mtu juzi alirukaruka hapa watu wakawa wanamkimbia. Sasa naona naye Chausa kaingia na staili ya kurukaruka sarakasi, at least wapinzani wakimbie.
Ila Chausa kashtuliwa kidogo, kaelewa kwamba hii sasa ntulie, mambo ya mbwembwe hamna.
Anaelekea nitulie. So sema masiara siara hii. Wewe
Lakini na unapomwangalia Chausa unaona kabisa ni mtu ambaye anacheza karate.
kabisa.
Nimeona jinsi anavyoweka mkono wake. Amekuwa na utulivu fulani.
Na ndo siri ya uchezaji Patrick. Siri ya uchezaji usije ukahangaika labda ukapagawa na makonde ya mwenzio. Kinachotakiwa kwamba ni uvumilivu. Ukishakuwa mvumilivu hata anayekupiga anakuwa anachanganyikia, wewe unampiga mtu, unampiga mti. Unaona? Sasa nani Chausa anaamini kwamba labda ana nguvu, anaweza akamwangusha Elias Julius kwa nguvu zake, lakini Elias yupo vizuri, kasimama imara, hatetereki, anaenda mbele anarudi nyuma. Na huyu nani Chausa ana nguvu lakini wapi? Unaona katulia.
Yeah.
Anajipanga kwamba bado anatumia nguvu lakini mbona haanguki? Safi, kota limekwenda vizuri.
Na ni kota lile.
Lile kota ila lina ubishi. Ile ni kota kabisa yani.
Raundi ya kwanza hiyo inakamilika kwa siku hii ya leo. Sasa hivi vibuyu vinafanya pamba moto ili kuweka mambo sawa. Iko ndio kimbwembwe hizo ambazo zilimkuta Hamisi.
Unajua Patrick, nafurahi kwa sababu mimi napigana na wewe, mimi niko chini yari. Sasa wewe unaruka juu unafuata nini? Unaona, yeye karuka kufika chini kakutana na ngumi kaenda yeye chini sasa. Hii ndio faida ya kwamba utulie kwenye ringi, sio sehemu ya mbwembwe.
Hii ndio ile kota lile.
Hii ndio kota limemkuta hili. Na sio
Tuangalie raundi ya pili. Chausa mbavu nene, lakini Elias Ukianza kumwangalia vizuri unaona ana physique fulani ambayo ipo.
Yes.
Ana physique. Na ukiangalia kidogo kuna kitu ambacho kipo hapa. Ni mikota kwa mikota, kota inarushwa mikota kweli kweli.
Yani ni mikota kota likienda kushoto linarudi kulia.
Anaambiwa baba, ngumi hazirushwi hivyo hata siku moja. Au angui maembe hapa. Hii ni ngumi. Kwa hiyo usiwe kama unarusha mikota hii.
Unajua Patrick, Chausa hizi ngumi anazozipiga sio kafundishiwa wapi? Ngumi hazipigwi hivyo bwana. Yaani alipiga likikosa kushoto linarudia kulia. Yaani ukifikiri limeenda linarudi tena upande wa pili. Unaona, unajua hii ni kuishiwa, unafanya kitu afu unahisi kwamba nitamwangusha huyu mtu afu unaona haanguki. Unaishiwa mawazo. Unajua mimi nina nguvu, labda huyu mdogo nitamdondosha, lakini mtu mwenyewe hadondoki. Unaona, bado Chausa hali ni ngumu. Nafikiri alivyoingia, alivyomuona jamaa Elias Julius tofauti na anavyokutana naye hapo. Elias Julius amekuwa ni mvumilivu, haogopi, anakwenda mbele, anapokea mashambulizi na yeye anajibu.
Yeah.
Ndio mchezaji unatakiwa uwe hivyo. Na kama haya anayofanya Chausa, kama atayafanya Elias, Chausa atakwenda chini.
Haya, ni pambano la kwanza usiku huu wa vitasa kati ya Chausa Elias Chausa akipigana na Elias Julius. Ni mambo yanakwenda hapa. Chausa ni bingwa wa mikotakota, hana target lakini analipeleka. Ukiwa uko huko kukutana nalo mwana nikome, ndio hilo linaloitwa. Lakini Elias ameweza kuendesha uvumilivu, na kama ndo unafungulia TV yako hivi sasa, basi Elias ni huyo aliyevaa bukta yenye nyeusi na blue, na Chausa ni huyu ambaye amevaa bukta ya rangi nyekundu na ufito mweupe. Bado mambo yanakwenda na ni ngumi ya kwanza kwa siku ya leo, wakionekana kuogopana, kupimana, kila mmoja akiangalia nini anapeleka. Elias anapeleka ngumi, Chausa anajibu ya mbavu, anapeleka nyingine, ile imeisikia, pigwa kota tayari kashatoka. Elias yuko mbali, anampangia tena huku target akiwa ameweka gadi yake vizuri. Nyingine tena imeingia, lakini bado haijaenda katika uzito ule ambao unatakiwa.
Ndio tatizo la makota. Kota inakuwa ni ngumi ambayo haina mpangilio, haina target nzuri. Sasa ukilirushia tu hujui unapiga wapi, ndio faida yake inakuwa hivyo. Tunaona hapa Patrick hatuzioni low kick kwa Chausa. Chausa anaonekana na msuli mkubwa na mguu mzuri, lakini hatumii miguu yake kupiga low kick. Hata Elias pia hana low kick kwa Chausa. Sijajua, tusiwalaumu wao, huenda ikawa ni elimu yao imeishia hapo.
Lakini naona pia kama upepo unaanza kukata kwa Chausa.
Upepo umeanza kukata, yani Chausa raundi ya kwanza ilivyomalizika na upepo umeanza kukata. Anatumia nguvu nyingi alafu hana akili ya kupiga zile ngumi zake. Ndio maana hata juzi nikwambia Patrick, hata wewe ngumi hii ikikupiga umependa. Wewe ngumi kama unacheza gofu, ngumi inatolea juu ya mgongo. Unaona kazi hiyo?
Hapo angetaka kuzimuliwa angezimuliwa.
Sasa hapo kama tungekuwa kwenye style ya MMA au Muay Thai, Chausa alikuwa anapigwa hapo.
Ingekuwa MMA yenyewe sasa.
Sijajua anaomba nini. Kuna tatizo limetokea.
Katua vibaya.
Chausa vipi tena?
Chausa haeleweki, lakini alikuwa na play, tutaweza kuona ni nini
Inaonekana kuna tatizo. Hem, tuangalie replay tutajua. Pa, yes, nafikiri bega, mkono au shingo, nahisi kama alitua vibaya.
kuanzia bega, mkono nadhani upande huu.
Misuli wakati mwingine inakuwa inashtuka, labda alihitaji muda kidogo at least afanyiwe massage.
Yeah.
Lakini bado tunavyomuona Patrick Chausa kwa hofu ya kumuona kama ni mkubwa, kakomaa, ana ndevu, ana nini, ndio maana anashindwa kufanya matukio. Lakini tuangalie raundi ya mwisho nini atafanya.
Haya, raundi ya mwisho hii tuone nini kinachoendelea. Na Elias ameonekana kuna kitu anataka kuja nacho, lakini kwa ile mikotakote inabidi awe makini. Hivi akipigana hivi Elias ataanguka, kwa sababu Chausa anaonekana anachokitaka iko kwamba tupigane, tupigane, tupigane. Anaambiwa usikimbie. Ukigeuka ukikimbia unaweza ukapata madhara makubwa. Ingia, endelea kupigana, tumia mbinu zako.
Pigana. Kwa sababu unapogeuka Patrick unajua unampa kichogo mwenzio, na ukipigwa nyuma ya kichogo ni athari kubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu ule mzee anakupiga hakuangalia usalama wako, ukigeuka yeye hajui, anapiga tu. Na bado Chausa anajaribu kupiga jab, lakini jab yake na kikarate haikubali vizuri.
Lakini hii ukaribu anaouweka sioni chochote kinawezekana. Teke haliwezi kuingia wala ngumi haiwezi kuingia.
Teke, yani unajua
Labda ungekuwa wanapigana vichwa.
labda asa sawa, teke aliingii, vifuti si vipo? Kamata, piga vifuti. Sababu unapokumbatiana hakuna njia nyingine ya kupigana zaidi. Tungekuwa tunafanya MMA au Muay Thai tungesema tunatumia elbow ambayo tunafanya sisi. Lakini wao hawaruhusiwi, wameruhusiwa kupiga vifuti. Wanashikana, wanasogea karibu, lakini hawapigi vifuti. Ndio nikasema anaja
Naona Elias amejaribu kupeleka, lakini teke zake zote haziendi katika target.
na kama angefanya target nzuri, unajua Chausa ni kakomaa tu ana mbavu, lakini ni mfupi kidogo kwa Elias.
Yeah.
Angekuwa anafanya high kick kuja juu angemchanganya huyu.
Lakini bado ujue huyu nahisi kama anasikilizia nguvu za Chausa.
Ndio.
Unaona? Safi, anajaribu kumforce nzuri.
Kamchanganya vizuri.
Safi.
Kamchanganya vizuri kweli kweli, na akiweza kutumia yale mateke kumsukuma anaweza akapata target sasa.
Kota limepita kabisa kabisa. Unajua Chausa kashaonyesha udhaifu. Elias anashindwa kutumia nafasi hiyo. Nafikiri ni ufinyu wa elimu na Patrick. Elias alikuwa atumie nafasi hiyo kumforce huyu kwa sababu tayari kuna kitu anakionyesha udhaifu. Hakuna vifuti.
Na tayari mguu wake mmoja unaonekana una matatizo. Kama atapiga low kick hapo hapo anapopiga mara ya tatu anaweza akachemsha. Angalia mguu wake Chausa mwenye bukta nyekundu pale pale anapapiga tena.
Ehe, safi. Kama atarudia tena, tuangalie kama atarudia tena.
Papi. Umeona anageuza mguu.
Kageuza mguu, ajue ana stance gani.
Mguu tayari umeanza kuingia kwenye eneo lake.
Safi, kama atatumia safi.
Pata tena pale. Alikosea, angepiga kifuti.
Unajua Patrick au wanasema ukiwa nje unaona, ukiwa ndani huoni, lakini kuna vitu vingine viko wazi.
Na ni ukweli.
Chausa kashachoka unajua.
Vibaya mno.
Makota hafanyi kazi. Alafu Elias sasa hivi makota anayakwepa. Sasa si tangu mwanzo alikuwa wapi kuyakwepa?
Anayakwepa
Na kota kilikwepa mtu anakata upepo.
kabisa. Chausa hajielewi.
Sekunde zimebakia chache, lakini lolote linaweza likatokea katika sekunde hizi hizi chache. Huu ni mchezo wa ngumi na mateke.
Na amepaona pale pa kufyatua, kapaona pale, kapaona tena pale.
Chausa hali imekuwa mbaya. Safi! Anatakiwa apige pale. Ai ai ai, dakika zinakwenda. Chausa kama Chausa anachanganyikiwa kidogo.
Kama ni pointi basi atakuwa amechukua pointi nyingi sana. Sijui kama atapewa nyongeza au mambo yataendelea.
Tatu imemalizika.
Na hizi ndio.
Mimi natamani iwe draw ile ongezwe moja. Nataka niangalie low kick za Elias Julius, je zitaendelea, kwa sababu tayari Chausa alishaanza kuzikubali zile low kick.
Na Elias angegundua kwamba ule mguu aliokuwa anaupiga ndio ulikuwa una
Yaani tangu mwanzo ilikuwa sirio, yani alikuwa fine tangu mwanzo. Raundi ya tatu asingefika, angekuwa anakimbia huyu.
kwa sababu mguu wake wa kushoto ulionekana kuzidiwa kabisa. Na akawa anajaribu kurudisha, ajielewi, akae orthodox au akae
Kabisa. Unaona?
Na pambano letu la kwanza limeenda vizuri na kukamilika baada ya raundi tatu. Na kwa mantiki hiyo basi majaji wametoa matokeo kama ifuatavyo. Judge Abdalla Neneko yeye amescore 29 kwa 28. Judge Hafidhi Kambangwa yeye amescore 30 kwa 27. Judge namba 3 Jan Ben Kajungi yeye amescore 28 kwa 29. Kwa mantiki hiyo the split decision, ambapo mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu Elias Julius.
sawa kabisa.
Haina ubishi hiyo.
Haina ubishi kutokana na kile ambacho kimejitokeza, na hata mpinzani wake ameonekana kukubali kwamba hiki kilichotokea kilikuwa ni haki.
Mabondia wote wawili watapewa zawadi kwa kuweza kushiriki, ambapo ataanza kupewa yule aliyeshinda na yule aliyepigwa leo hii atafuatiwa na yeye kupewa zawadi yake.
Naambiwa
Anayetoa zawadi sio mwingine bali ni Pauline